Wa West TV.
Mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Hiki hapa ni kikosi cha klabu ya Simba ambacho kinatazamiwa kuanza katika mchezo huo, na moja kwa moja golini, kama tunavyojua competition, yani ushindani wa magolikipa, ushindani golini kwa Simba ni mkubwa sana. Kuna magolikipa wanne, yupo Ayubu Lancled Morocco, huyu yupo Mtanzania Aishi Salum Manula, lakini pia Hussein Abel pamoja na Ali Salim, wote hawa wakiwa ni Watanzania. Na kuelekea katika mchezo huu Ayubu atakosekana kwa sababu ana kadi kadhaa za njano ambazo hazitamruhusu kucheza mchezo huu wa Simba dhidi ya ASEC Mimosa. Kwa hiyo kwenye competition hiyo Ayubu tunamuondoa, lakini Aishi Salum Manula kutokana na uwezo wake, ubora wake na experience yake ataanza katika milingoti mitatu Simba dhidi ya ASEC Mimosa. Lakini pia mabeki wa pembeni Shomari Salum Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala, kama tunavyojua uwezo wao, lakini pia kama tunavyojua uzoefu wao katika michuano hii, tutaacha waendelee kupepea na wingback, waendelee kupepea na beki hizo za pembeni. Lakini pia kwa upande wa mabeki wa katikati hapa tunamkuta Chamberlain pamoja na beki la Afcon, huyu tunamzungumzia Henock Inonga Baka, watakuwa katika pacha pale katikati katika ukuta wa klabu ya Simba. Kama tunavyoona michezo mingi Benchika ametumia mfumo wa 4-3-3, hiyo ni bora tu baada ya Babacar Sarr kusajiliwa, lakini pia amekuwa muumini wa kutumia mfumo wa 4-2-3-1. Na kuelekea sasa katika mchezo huu dhidi ya ASEC Mimosa, tunaona ataendelea kutumia mfumo wake wa 4-3-3, yani viungo watatu pamoja na washambuliaji watatu. Na katika viungo wale watatu tutazamie kumuona pale katikati Babacar Sarr ambaye amebadilisha muonekano wake, alikuwa na rasta lakini kwa sasa hana hizo rasta, yani amenyoa. Lakini pia tutegemea kumuona Fabrice Ngoma mzee wa mabridge pamoja na Sadio Kanouté aka Putin katika wale viungo watatu pale. Lakini katika washambuliaji watatu tegemea kumuona Kibu Dennis, Clatous Chota Chama pamoja na Jobe. Jobe kutokana na uwezo wake ambao ameonyesha katika mechi ya za NBC Premier League mwanzoni, ameonekana ni fighter, ameonekana ni ana nguvu, ameonekana na uwezo wa kusaidia klabu ya Simba. Kwa hiyo tazamia kumuona katika eneo hilo la ushambuliaji kocha Abdelhak Benchika akienda na mfumo wa 4-3-3, yani mabeki wanne, viungo watatu na washambuliaji watatu.